Nassir, Oji Papa J. Fwa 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 ogudu e yamo kama kama kama. Ogudu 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 ogudu. Omera in mirwako ogudu no dak ifwa ogudu e yamo. Fwa ogudu e yamo, fwa ogudu e yamo, fwa ogudu e yamo. Fwa ogudu e yamo.
Ikibamba sana wapi nduru wawa?
Ita constituency.
Mateno bata. Awawo nyala pedo luto do mokeso. Abu do mokeso. Asu do mokeso. Asu do mokeso. Kanga do mokeso. Kanga do mokeso. Aero chope ko atim penjo kama kendo nuoyo penjo oganda ma jo Kenya ni kare pile ularang'o oganda ma jo Nyayo kare pile unularang'o jabadi ting'o bade.
Lucy Manyala, Lucy Manyala.
Ole Ruto ting'o bade. Arje!
Sawa. Haya. Haya. Chude chude. Kasipul imeamua. Mumeamua. Unajua mimi ningeongea Kijaluo lakini shida iko moja. Yule ndugu yangu Jiru na Sifuna na Osotsi hawaelewi Kijaluo. Nikiongea Kijaluo wataona na wasengenya. Lakini siku ya sherehe ya Boyd Were tukirejea hapa, speech yangu 100% naongea Kijaluo, watajipanga hawa jamaa ambao hawaelewi lugha. Erokamano. Sasa mimi unajua hapa nimekuja kwa mambo mbili, lakini hii ya sauti ya saini ya tatu. Ya kwanza, mimi nilikuwa nimefika hapa kuhakikisha Boyd Were apatiwe karatasi yake. Hiyo ni tick nimeona. Ya pili, nimeambia Boyd na nimeambia Gladys, mimi nimeamua ile umuhimu ya hii kiti ya Kasipul. Mimi natafuta nyumba hapa Kasipul, nikae hapa hapa. Tutafute na tutoe kura za watu wetu zote. Ile ya tatu imenileta hapa. Mimi hapa nimekuja, mimi najua tuko na ushindi. Lakini nimekuja hapa kuwaletea salamu za tahadhari. Tahadhari kwa sababu wingi wetu, mimi niko na wasiwasi, wako watu wengine tarehe 27 siku ya kura wataamua kulala. Na kuna wengine watasema huyu Boyd Were tayari ameshinda, ODM imeshinda, wacha tukae. Sikieni niwaambie, sehemu tatu katika hii Kenya Tutazizunguka usiku na mchana kutoa watu waende wakapige kura. Kasipul, maeneo ya Ugunja na maeneo ya Magarini, watu tutawatoa ndani ya manyumba siku hiyo ya kura, kila mmoja atoke apige kura. Chama ni ODM. Raila Amolo Odinga and ODM. Raila is not an individual. Raila Amolo Odinga is an institution. Raila Amolo Odinga is not an individual. Raila Amolo Odinga is an institution. Even remote controlled. Raila Amolo Odinga, ile institution ametufunza sisi. Sisi ni sauti ambao tutaweza kuisambaza sauti ya baba katika maeneo yote, na tumeambia baba haya mambo ya by elections. Wewe pale ulipo angalia mambo ya sherehe ya ODM at 20. Lakini haya mambo ya by election haya tuachie sisi, akina Gladys, akina Jir, akina Osotsi, akina Sifuna. Hayo sisi ndio tutadili na hawa akina Gachagua na hao wengine. Hata hapa wana Kasipul, nisikize chude chude, hata hapa katika hii Kasipul watu wanaona hatujui. Hata hapa ndani kuna wale malls, kuna wale ambao kwamba wanajifanya ati wao ni independent, sijui wao ni chama gani, na tunajua wametumwa ili kuweza kujaribu kusema hii base ya ODM iwe inapayuka payuka. Wao ni wametumwa na akina Gachagua, tunawajua. Tunawajua. Tutadili na nyinyi, muregee kwa wale ambao kwamba wamewatuma, muregee huko mwewaambie pale ilikuwa ni wrong number. Hii chama mimi nawakumbusha watu wa Kasipul. Why ODM? ODM imezaliwa kwa misingi minane. Misingi minane ikiwemo ni uhaki wa watu, ikiwemo ni equality, ikiwemo ni equity, ikiwemo ni devolution na mengi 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 zaidi. Lakini mimi nawaambia ile ambayo kwamba niko nayo hapa, Kasipul ilikuwa katika constituencies za kwanza katika hii Kenya kuongelea mambo za haki za watu. Kasipul, historia ya ODM ikiandikwa, hatuwezi kutoa Kasipul katika hiyo historia. Historia ya multi-party democracy ikiandikwa, hatuwezi kutoa Kasipul hapo ndani. Historia ya utetezi wa watu ikiandikwa, hatuwezi kutoa Kasipul hapo ndani. This constituency is dear to us as ODM, not by name, by the history of where Kasipul has come from. Na mimi nawaomba na nawasihi nyinyi, mimi nataka mtuinue uso. Mimi nimesema tutatoka hapa na tuwatoe watu waende kupiga kura. Hii mambo ya kuambiwa tushashinda, tushashinda, sisi tunajua tumeshinda, lakini tunataka kushinda hata wale wengine wajue hawajui, wajue hawajui. Unajua dawa ya mtu mfidhuli. Sisi Waswahili tuko na msemo. Waswahili tunasema muungwana hujibu mtu kwa vitendo, sio kwa maneno. Mumeona vile hawa jamaa wengine wanaongea ati oh, sisi sijui ni bacteria, sisi sijui ni virus. My friend, nyinyi ni zaidi ya corona. For the avoidance of doubt, nyinyi ni zaidi ya corona. Nyinyi nia yenu ilikuwa ni kuua watu kama vile corona iliua watu kule sehemu ya Italy na kwengine. Listen to me.
Mimi naomba wale wavuvuzela wanyamaze, munisikie, ingie kwa akili. Raila Amolo Odinga wakati anatetea hii nchi, kuna wengine walikuwa wanastarehe. Wakati Raila Amolo Odinga amewekwa korokoroni, kuna wengine walikuwa wako katika mamlaka. Wakati Raila Amolo Odinga anapigania hii katiba hii leo, kuna wengine hii katiba ndio imewapa ruhusa kuweza kumtusi. Why we are saying we are in broad based? Kilomita takriban kama 100 kutoka hapa tuliweka mkutano. Ndani ya hiyo mkutano nilikuwa mimi niko, Gladys Wanga yuko, Edwin Sifuna yuko, Junet Mohamed yuko, Osotsi yuko, Simba Arati yuko, na tukakaa na baba hadi saa 8:30 usiku tukiulizana kama tuingie broad base ama tusiingie. Wale wengine ambao sahii wako na mdomo sijui sio sisi ni virus sijui nini, walikuwa wanajaribu na kutuambia sisi tukubali tuingie na hii nchi ichomeke ili wao waweze kuchukua mamlaka. You know the truth will have to come out. Walikuwa wako na nia ya kwa nchi iweze kuchomeka ili wao kwa akili yao vile walikuwa wanafikiria ati Raila Amolo Odinga na majenerali wake waingie kwa barabara wakubaliane na ile fujo inaendelea, nchi ichomeke, ati wao waweze kuchukua nchi. Raila Amolo Odinga tulikaa na yeye sisi tukamwambia Kenya is better than an individual, na ndio sababu hii Kenya mpaka leo haijaungua. Kwa hivyo sisi tuko ndani mpaka mwaka 2027, we are inside the broad based government. Ikifika elections ni August mwaka 2027, ikifika September mwaka 2027, two things will happen in this country. Two things will happen in this country. Either ODM will fully be part of government or ODM will form government. But never again will ODM be in the opposition in this country. My friend, mimi nimekula tear gas ya kutosha. Mimi nimekula matear gas ya kutosha. Kulikuwa kuna container mzima inawekwa huko, hii ni akina Abdulswamad na Hassan Joho huko Mombasa. Kuna nyingine inawekwa huku, hii achieni kina Gladys na kina Anyang' Nyong'o. Kuna wengine hawajakula hizi matear gas. Kuleni matear gas na nyinyi. Start learning, learning, learning. Lakini ile kitu we will not allow. We will never allow this country. And let me tell you one thing, Boyd. Umeongea hapa, these people here will ever, ever remember the late Were. Hawa watu, I was honored enough to serve with the late. I was honored enough to serve with him. And even when I was governor and he was MP, nilikuja hapa na kukaa kuna sherehe tatu that he emceed. Kulikuwa na mazishi and I saw the decorum, kwa sababu kulikuwa kuna candidates wa ma MCA walikuwa wanajaribu kusimama, na I saw the decorum, aliwaachia watu wote waweze nafasi kuweza kuongea. Siku nyingine tulikuwa na mkutano ya Gladys hapa in Kasipul itself, na kuna baadhi ya watu wengine wakajaribu kuleta nyef nyef. I saw how he handled himself. Kwa hivyo me, I'm telling you, if there's one thing ambayo kwamba nimekusikia hapa ukiongea, that is the principle of ODM. Conduct these elections peacefully. Tusiwe kama wale wengine walikuwa wanataka hii nchi iweze kuungua. Conduct these elections peacefully. Na tutakuwa tuko hapa, the voice of the people is the voice of God. Sehemu tatu leo hii mguu imeshika ardhi ya Kasipul. Kesho hii mguu itashika ardhi ya Magarini. Baada ya hapo naenda Ugunja. My friend, I'm tracking this country because I am a product of ODM. I am a student of Raila Amolo Odinga, and I will never allow the likes of Gachagua to put in moles kujaribu kutugawanya watu wetu hapa. We will never allow it. Kwa hivyo kwa hayo mengi, Sasa sijui, niliambiwa kuna mtaa fulani hapa, niliambiwa kuna manyumba poa. Ama niachie boy, inaitwaje hiyo mtaa? Ha? Gladys, nakuachia wewe ama niachie boy ndo nitafutilie ile mtaa poa ya Kasipul, sio? Wapi nduru ya candidate wetu Boyd Were, ambaye sasa hivi tuna imani ni our next member of parliament in waiting. Asanteni sana watu wa Kasipul. We will be back. Asanteni sana.